Wa timu gani? Mbona naona umepiga naona uzi wa Liva ni.
Mimi shabiki wa Simba mwanangu, nilikataa kuvaa jezi ya Simba kwa sababu nilijua matokeo kabisa.
Ah, unajuaje matokeo nyumbani?
Wenzetu wanaimarisha timu, sisi tunatengeneza timu. Kwa hiyo tumekubali kila kitu. Ifike muda tena ugomvi wa Yanga na Simba uishe.
Kwa hiyo ulikuja na matokeo yako.
Nilijua kabisa ninafungwa.
Sasa ulijuaje ukiwa nyumbani?
Wenzetu wanaimarisha timu, wenzetu wameimarisha timu, sisi tunatengeneza timu.
Mmesajili wachezaji zaidi ya 10, lakini pengine
Bado tuwape muda tu, bado tuwape muda. Wenzetu Yanga ametuzidi kila kitu, kuanzia ball possession na kila kitu. Ifike muda tena tusamee, ugomvi uishe. Mara sita mfululizo inauma.
mpira umeangalia, lakini
Nimetoka Mwanza mpaka huko nimetupa nauli afu ninafungwa.
mpira umeangalia maana
Wewe inauma sana. Mpira nimeangalia mwanzo mwisho.
possession alikuwa anaongoza Simba. Pengine labda hapo uli nani?
Inaumiza sana kila siku tunafungwa wana mashabiki, sisi tunaumia sana kama mashabiki, wachezaji waumii. Mashabiki ndio tunaumia. Ifike muda Yanga tusamee, inauma sana. Wanatufunga wao kila siku tu. Wewe inauma.
Lakini umeboresha kikosi, pengine wapi mlizingua?
Bado sana kikosi sijaona. Mpanzu anaanguka anguka tu. Mpanzu anaanguka anguka tu. Pacome unamshindanisha Mpanzu na Pacome. Pacome bado, yani Pacome bado ni mchezaji mzuri. Anaamua mechi, anaamua mechi. Mechi iliyopita kaamua, mechi hii kaamua. Mpanzu anaanguka anatolewa, hamna kitu anachofanya. Inaumiza sana. Inaumiza sana.
Bwana, pole sana kaka.
Asante sana kaka.
Lakini unaona jirani yako hapo anapiga kichwani.
Kaka tusameheni tena, tumechoka, tusameheni. Mtusamee.
Neno lako, neno lako.
Kama kuna sehemu tumewakosea mtusamee.
Hakuna kukusamehe kaka, yani hapa ndio tumeanza.
Tusamee kaka. Tulikuwa tunauliza mnapiga kichwa gani, lakini tushajua kaka.
Miaka umesikia? Bado hapana, hapana.
Mnapanga kichwani kweli.
Yani sasa hivi tunakoelekea ni kufunga zaidi ya hizo.
Mnaumiza kichwani, mnapanga.
Leo tumefunga goli moja hii kwa sababu tumepiga mahesabu, tumeangalia tukapiga mahesabu ya haraka haraka, tukagundua kama tukimpiga goli mbili anaweza kafa, tunaweza tukaua mtu, afu mwisho wa siku tukajikuta tumeanza kukimbiwa.
Dabi hii tena sio dabi. Hii sio dabi tena. Hii sio dabi.
Mwisho wa siku mechi nyingine inayokuja wasija tukasema tunakupiga kagoli haka kamoja, tunajua nyundo unapiga ngo.
Kamoja. Kwani mmeona udhaifu wa Simba ulikuwa wapi hadi mnaendelea kuonea hivi?
Udhaifu wa Simba unajulikana, kila mtu anajua. Mimi mwanzoni niwaambia hivi, hapa hamna nini, hamna kikosi. Hii ni kama tu mmetengeneza kikosi cha kucheza segere na nini, lakini sio kushindana kwenye ligi, kwa sababu ligi sasa hivi iko tight. Sasa unataka kuniambia hata tufanye hivi, angekuja hata ushabiki tumuulize swali moja pale, akifanya sabu ya mchezaji hata mmoja, anaweka nani pale?
Alitoka Mkwala akaingia mwalimu.
Sasa mwalimu yule pale naye si ndo wale wale tu wamemshinda huko, hata kufanya nini huko?
Huyo ni mwalimu wa chekechea.
Labda mwalimu wa nani wa Sunday school au mwalimu wa chekechea au mwalimu wa kusijua au mwalimu wa kuongoza vigodoro, labda kwa hapo anaweza kuwa mwalimu, lakini sio kuja kutengeneza matokeo kwenye klabu kama ya Simba.
Mwalimu wa chekechea. Huyo ni mwalimu wa chekechea. Na kingine
Simba bado sana na nahitaji ajiandae vizuri, kwa sababu naweza nikawashauri kitu kimoja kwa ushauri wangu wa bure. Ili Simba ajipate vizuri, anatakiwa kubali kuanza sifuri pia, sababu Yanga kipindi anapoteza miaka ya nyuma, alipogundua kwamba mimi siwezi kushindana na Simba, alikubali kuanza kwa sifuri. Sasa hivi haya matokeo yanayoonekana ni kwamba Yanga alijiwekeza huku nyuma, akaamua kuwatafuta wawekezaji ambao wana akili timamu. Kila siku Mo anaimba taarabu kwenye nani, lakini GSM kimuuliza swali moja kwambia Yanga bingwa. Yaani hana story nyingine, lakini Mo akimwambia ongea kidogo ataanza kusema oh, sijui shange na vigelegele, mara sijui nini, mara dua.
anashusha dua.
Wewe dua zitasaidia kitu gani?
Au dadangu amebaigwa.
Mara hakuna timu uweza kuitengeneza kwa staili hiyo. Lazima ukubali kubonyea chini, lazima kubali kwamba sasa hivi hatuko vizuri, tuanze upya, lakini sio kwanza kutengeneza title ya kwamba timu ni nzima, ina washabiki wengi, sio tutashinda. Hakuna ushindi, hakuna ushindi.
Bwana, shukrani sana.
Asante.
Bwana brother, pengine una cha kuchagiza hapo.
Na kingine ningependa kuongezea kwamba